Baada ya mchezaji jana Pacome Zouzoua, mchezaji wa Young African, kuchezewa lafu mbaya sana na mchezaji wa JKT Tanzania. Sasa tulikuwa tunasubiria ripoti za madaktari. Je, Pacome Zouzoua hali yake itakuwaje kutokana na lafu ambayo alichezewa? Kwa maana lafu hiyo ilimpelekea kushindwa kuendelea na mchezo huo na kutolewa sabu. Hivyo basi na madaktari kumbeba kwa machela akiwa uwanjani, lakini hofu iliyotanda miongoni mwa mashabiki wa mpira, miongoni mwa mashabiki wa Young African kuhusiana na hali ya Pacome, na tulisema kwamba tutakuja tujue hali ya Pacome. Sasa kuna picha mjongeo ambazo zimetufikia hivi punde kuhusiana na hali ya Pacome Zouzoua. Sasa twende tukatazame, je, hali ya Pacome Zouzoua ipoje? Lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza na tuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Kwa kusubscribe basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Jana tumeshuhudia mchezo wa NBC Premier League ambao Young African wameshinda mchezo huo kwa magoli 3-0 na kutoa ubingwa wa NBC Premier League mara tano mfululizo. Lakini jambo lilozua utata ni baada ya mchezaji Pacome Zouzoua, mchezaji pendwa kabisa kwenye kikosi cha Young African, kuchezewa lafu mbaya mnamo dakika ya 45, na lafu hiyo ilimpelekea Pacome Zouzoua kushindwa kuendelea na mchezo huo na mchezaji wa JKT kuoneshwa kadi nyekundu kutokana na lafu ambayo aliicheza. Sasa picha mjongeo zilizotufikia miongoni mwetu ni baada ya kuona picha za ndani za mguu wa Pacome ni kwamba mfupa umepata crack kama inavyoonekana hapo kwenye skrini kwamba mfupa wa Pacome Zouzoua umepata crack. Sasa hiyo crack bado hatujajua, je, inaweza ikatibika kwa saizi au inaweza ikatibika kwa muda gani? Mpaka saizi tupo tunafuatilia, lakini picha mjongeo zilizotufikia kwenye media yetu ni kwamba Pacome Zouzoua amepata crack kwenye mfupa wake. Sasa je, ripoti ya madaktari itasemaje? Pacome Zouzoua atakuwa nje ya mpira kwa muda gani? Bado tunasubiria ripoti ya madaktari, lakini pia tukipata ripoti za madaktari tutakuletea hapa Tubone Media. Ili kuendelea kupata mwendelezo wa hichi tulichokianzisha, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone, na hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa Tubone Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.